Kibaha mji, Mkuranga na kwa rafiki yangu mbunge wa Chalinze bado zinaonekana kuwa na maambukizi mengi kutokana na sababu mbalimbali. Moja, uwepo wa shughuli nyingi za mwingiliano wa kiuchumi pale Kibaha mji pale, Mkuranga yangu ile na Chalinze. Uwepo wa shughuli nyingi za mwingiliano wa kiuchumi, kwa mfano uwepo wa viwanda vingi, Mkuranga ndio wenyewe, Kibaha ndio wenyewe. Bado katika jamii kuna unyanyapaa, yaani mtu akijulikana kwamba ana virusi vya ukimwi, basi familia, jamii, kijiji kinaanza kumtenga. Hapana. Kwa hiyo mambo haya matatu ni kuhakikisha kabisa kwamba tunayakumbusha katika maadhimisho kama haya. Ndugu wananchi,
Kuna ugumu au kuna urahisi. Kila jambo lina changamoto. Usiri una faida na usiri hauna faida. Usiri una hasara na usiri hauna hasara. Nikizungumzia hasara zake ni kwamba unaweza ukatengwa na jamii na familia hadi ukaacha kutumia dawa. Nilipita hapo lakini sikuweza kuacha kutumia dawa hadi leo. Chukua muda wa 1992 hadi leo, nina miaka mingapi ikiwa naishi na virusi vya ukimwi? Si jambo rahisi. Lakini sasa wapo wengine ambao wamepima bado wamekaa chini ya meza. Mimi nimetoka nimesema juu ya meza leo kuishuhudia jamii na siku hizo naishuhudia pia jamii. Katika kuolewa pia nizungumze na wababa, katika kuolewa pia nizungumze na wamama. Tumekaa kwenye ndoa mfano. Sababu nimetumia dawa kwa usahihi. Hata wewe leo unayenyanyapaa mke wako akitumia dawa kwa usahihi hatakupa maambukizi. Mpende mkeo.
Kwa kweli leo inaniuma sana, natamani hata kutaka kutoa machozi, lakini najikaza kama mwanamme, lakini madawa kwa kweli yamenifikisha katika hatua mbaya sana. Najuta na sijui kwa sababu gani mpaka nikajikuta nipo katika utumiaji wa madawa kulevya, lakini sitaki kujua wala kuangalia kitu gani kimenifanya mpaka niingie kule, ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu amenionyesha njia ya kuweza kuachana na madawa ya kulevya kwa kujiunga na MAT Masadoni ambayo tumeletewa wilaya ya Bagamoyo na mkuu, kwa sababu nilikuwa nashindwa hata kutembea, nimevaa viatu, kulala kwangu majalalani, kula kwangu kwa kubangaiza bangaiza mpaka uibe, mpaka upolepole, mpaka ufanye utapeli ndio ule. Nimekaa jela, nimekaa sana mahabusu.